Amekosa mahitaji na yeye ni maskini. Maskini ai muhtaj, anayehitaji, yule ambaye anahitaji, huyu ndio maskini. Na kuna tofauti ya maskini na fukara. Baadhi ya watu wakasema kwamba fukara ndiye aliyekuwa hana kitu zaidi kuliko maskini, na wengine wakasema hapana, maskini ndiye aliyekuwa hana kitu zaidi kuliko fukara. Na wewe utaangalia, mie naona maskini kwamba ndio hana kitu zaidi kuliko fukara, sawa eh? Kwa sababu Allah katika hadithi al-Qudusi, unajua ile neno fukara tulitafsiri vile tulivyolizoea mitaani eh? Fukara, fukara kwamba ndio mtu alikuwa hana nyuma hana mbele, ndio tunavyotafsiri eh? Fukara ni mtu aliyekuwa anahitaji tu, ndo fakir. Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, ya bani Adam kullukum fuqara, wote nyinyi mnahitaji, wa ana al-ghani, mimi ndo sihitaji. Sawa eh? Kwa sisi wote ni nani? Mafukara, wote sisi mafukara. Sasa fakiri na maskini yupi alokuwa hana kitu zaidi? Sihitaji mjadala eh? Sababu hayo mambo yamo kwenye vitabu, mkienda kwenye vitabu mtayakuta. Sawa eh? Na kila mmoja ameweka sababu zake. Kwa hiyo maskini hana kitu, hana kitu, ukatoa ukampa. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, na dinari ambayo umeitoa kwa watu wako, ai man tauluhum, wale ambao unawasimamia, watu wako wa karibu. Sawa eh? Amesema wabda'u biman taulu, anza kwa watu wako wa karibu, sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kutoa sadaka ni jambo kubwa, lakini anza kwa watu wako wa karibu, familia yako, al-iyal, familia kwanza, ishibe familia. Ina faida kubwa familia kuifanyia vizuri, na kuna siku ambazo ukiifanyia vizuri familia, basi nawe Allah atakufanyia vizuri vile vile. Kwa mfano kama Muharram huu, si kama tuliambiana hapa au hatukuambiana eh? Muharram, siku ile ya Ashura, kama familia yako utaifanyia vizuri siku ile, basi Allah anakufanyia vizuri mwaka nzima. Unaelewana? Kama siku ile utapiga pilau, au sio? Piga pilau, makachumbari na majuisi. Si unajua tena watoto hapo wanajimwaga, sio? Wanasema leo naam. Basi na wewe Allah atakufanyia vizuri mwaka mzima. Sio kwa sababu tumeambiwa tufunge tena ndio ukawafungisha tu na wao. Kuwafungisha sawa, lakini hiyo jioni ikifika basi wachanike vizuri. Kama watafunga. Hawakufunga ikifika mchana basi wachane vizuri. Si kaangamizwa adui. Sasa kaangamizwa adui halafu una huzuni wewe. Unampenda au? Au sio? Kaangamizwa adui. Adui akiangamizwa basi unafurahi. Firauna la'natullahi alayhi. Hata mitaani humu muna watu wakifa watu wanapika pilau eh? Kashakufa? Ah, hajafa. Eh bwana kashakufa we, hata si kweli. Eh? Na akihakikisha kashakufa kweli anakwenda kupika pilau. Au sio? Hayo si maisha. Si maisha. Kwa hiyo mtu akiwafanyia vizuri, kama kuna mtu aliwafanyia vizuri watoto wake siku ile, basi Allah naye atamfanyia vizuri mwaka nzima.
Na kama uliwanyongesha nyongesha kidogo kwa bia muhogo kwa kauzu, na utapata shida sana. Jamani, maisha haya yamo kwenye mikono ya Allah, ameshatuelekeza, kilichobakia sisi kufanyia kazi tu basi. Yeye biashara ameshafanya, bado sisi. Kwa hiyo kwa familia yako, sawa eh? A'dhamuha ajra ay jazaa, a'dhamuha ajra, ujira mkubwa zaidi. Hivi vyote vina ujira mkubwa jamani, eh? Lakini kuna mkubwa na mkubwa zaidi. Ai jazaan, malipo makubwa zaidi. Alladhi anfaktahu ala ahlik, ni ile ambayo umeitoa kwa familia yako. Hii ndio ina ujira mkubwa zaidi, familia yako, sawa eh? Ai lianna nafaka, hakika ya ule utoaji, kile ulichokitoa, ala ahlin, kuwapa familia yako, wajibun, ni wajibu, ni lazima uwape. Wa hiya ahabun ila Allah, na ni jambo lenye kupendeza sana kwa Allah, kama thabata fil hadithi alqudusi, kama ilivyothibiti katika hadithi alqudusi, wama takarraba ilayya abdin bishay'in ahabbun ilayya mimma aftaradtu alayhi. Wama takarraba ilayya abdi, na hatajikurubisha kwangu mja, bishay'in, kwa kitu ambacho ahabbun ilayya, chapendeza sana kwangu mimi, mimma aftaradtu alayhi, kuliko vile ambavyo nimemfaradhishia. Kwa hiyo tumewajibishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akatufaradhishia kwamba lazima tusimame kusimamia familia zetu, tuwape nafakati. Basi ukifanya hivyo, Allah anapenda sana hilo jambo. Allah anapenda sana hilo jambo. Hili ndio jambo ambalo lina ujira mkubwa zaidi. Kama unahitaji jambo lenye ujira mkubwa zaidi ni hilo. Wakati mwingine tunaweza mtu akaona kwamba kuitoa kule kwa familia yake kama ina malipo madogo, bora akaitoe mbali, kwa sababu ahisi familia yangu. Hapana, hiyo ina ujira mkubwa sana. Na annafakati ni kazi za wanaume, ndo kazi zao. Walhadhana ni kazi za wanawake. Hadhana ni kulea, kama tulivyopita kwenye kitabu. Kulea familia ni kazi ya wanawake. Annafaka ni kazi ya wanaume. Akatoke nchi akachukue alete ndani, watu watumie. Na mama na yeye ashughulike ndani kusimama kwa ajili ya kukiweka vizuri kile ambacho kimeletwa. Sawa eh? Ayuha rijal, enyi wanaume, i'lamu, tambueni kwamba afdhal al-infaq, utoaji uliokuwa bora zaidi. Afdhal al-infaq, utoaji uliokuwa bora zaidi. Wa a'dham ajra, na utoaji wenye ujira mkubwa zaidi, huwa ni ule ambao yakunu, unakuwa umetolewa ala iyalin, kwa watu wake, mtu wa karibu, hususan iyaluhum sigharu, wale familia yake, watoto wake wadogo. Mtoto ameona carrot, ameona chostiki, ameona kachori, anakuja baba, baba kachori. Ameona wanaume wengi huko barabarani, lakini hakuambia, kaja kwa baba. Sasa huyu kumrudisha Wakati pesa unayo shilingi 100 ni kosa kubwa. Yaani umemdhalilisha katika kiwango cha mwisho. Na kama huna, basi hebu mrudishe urudishaji uliokuwa bora. Mpe kitu ambacho asahau pale pale ile kachori. Anaweza akafanya hivyo akasahau pale pale ile kachori. Akija tu baba, baba kachori, au sio? Hebu mkamate kwanza, mkamate mbebe. Mwambie kachori, umeona wapi kachori? Ile pale. Ah, makachori gani? Makachori mabaya yale. Mabaya makachori yale. Kila yale mara watapika. Kuna kachori nzuri, subiri nakuletea baadaye. Basi hata kama hukumletea, yeye ashasahau tayari. Lakini sasa amekuja baba kachori, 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 kachori ndo nitoka hapa silete wazimu mie. Ah. Yani umemrudisha sifuri, kuanza kujiuliza huyu ndo babangu kweli? Anapata hiyo maswali. Mdogo pengine ana miaka 3 tu, lakini atapata maswali. Na hii ndio kuwarehemu watoto, kuwahurumia. Ukubali maudhi, si umezaa. Ungekuwa hutaki kuudhiwa, ungekaa peke yako. Akitokea mtoto wa mtu kukuzunguruka tu bekofi, wewe hutaki kerwa ati. Lakini umeenda kuoa ukazaa. Kwa sababu gani? Wataka makero. Na hizi ndio rehma, na Allah ndipo atakapoturehemu. Isifikie mahala watoto wanaogopa hata kukuita baba. Baba anaogopa mtoto kukuita. Wakisikia tu mlango unafunguliwa, huyo kila mmoja wapi? Mvunguni. Ukifika vipi, washalala hawa? Hawa walikuwepo sasa hivi hivyo hapa. Kumbe wamekusikia. Unaingia, maana we hutaki mchezo, ndio uonekane kwamba we ndio mbabe, hutaki mchezo, watoto wasinichezee mie. Hizo sio rehma, hizo sio rehma. Mtoto anatakiwa akisikia tu mlango umefunguliwa ajue ufunguaji huo wa mlango ni baba, akuite baba, akukimbilie. Tena anakukimbilia, sio anakukimbilia una hebu mie, unamwacha nyuma huyo, unaingia ndani. Utamtengenezea maswali mengi ya kujiuliza, huyu ni babangu kweli? Hata kama ni mdogo. Tayari unaanza kutengeneza mbegu mbaya itaota katika nafsi yake na kuone wewe sio baba kweli. Na ukibadilika, hata ukimchapa, zikipita dakika 5 tayari yeye kashasahau kwamba nimepigwa, kwa sababu wewe unamhurumia. Na usipowahurumia hawa, basi jue ya kwamba naye hutahurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La yurham man la yarham, harehemewi asiye warehemu, harehemewi. Warehemu wadogo, waheshimu wakubwa, Allah atakurehemu na yeye. Tunaelewana eh? Kwa hiyo katika jambo ambalo litasababisha kupata mtu ujira mkubwa ni kule kuwapa watoto wake wale hasa wadogo, wale washakuwa wakubwa wakubwa tena, unatakiwa uwafundishe kwamba kuna kukosa, na kila mtoto anapitia hizi nyakati. Kuna nyakati hizi za kupatapata faida, kila mmoja anapitia, au sio eh? Vile vilivyobaki kwa baba na mama, au sio? Kila mtoto anapitia kuvipata vile. Sasa wakati wake ushaisha tena, asitake kugombana na mwenziwe kwa sababu anapewa yeye tu. Hata wewe ulipata, si mnajua hiyo eji, mwaka mmoja na nusu, miwili, huyu ndo anayechelewa kulala ndani ya nyumba huyu, mpaka ahakikishe kwamba hakuna chakula kinachoran ndani ya nyumba ndo anakwenda analala yeye. Sasa watu wote watapitia hivyo, vileja vilivyobakia mifukoni, labda kileja kimebakia pale kwenye kahawa, hichi kitie mfukoni. Ukifika wanataka kusachi mifuko, Sio ukiguswa mfukoni tena unarusha ngumi. Hizo sio rehma. Bwana mmoja alikwenda kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawakuta masahaba wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wana watoto pale wanacheza nao, wanawakamata vichwa, wana. Yule jamaa akamwambia, ndio nini sasa hii? Watoto wanakuingiani mwilini, wanakuharibuni nini? Si hatuna mambo haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haya sawa, sisi tukufanye nini basi? Si hatuna cha kufanya. Ikiwa Allah amekunyima hizi rehma huna, si hatuna cha kukufanya wewe. Hizi ni rehma. Kikaa na watoto hawa ni rehma. Wakikushika huku, wakikungia huku, ukikamata vichwa vyao, ukibusu vichwa vyao, basi hizi ni rehma. Kuwa na nia safi dhidi yao, basi wallahi itakuwa ile, na siku wewe ukija kuhitaji sasa watajua umuhimu wako. Lakini ikiwa wamekosa mapenzi yako, wamekosa ile haki maalum ya utoto kwako, basi hawa hawawezi kukuthamini, hawawezi kukuthamini. Wewe kunjua tu nafsi yako. Wakati mwingine inawezekana pengine mmezaa ikafikia mahala mkashindwana kuishi tena, mkaachana. Mkiachana, wanawake wana tabia moja mbaya sana ya kufitinisha watoto na baba zao. Wanayo tabia hii. Wala wewe usichafuke moyo, wala usigombane kwa watoto, tulia tu. Fitna yote ile watakayojazwa wale itakufa automatically. Wewe safisha tu nafsi yako dhidi yao. Inawezekana akikuona njiani wakakukimbia. Wewe waache tu, waache tu, wala usiwafukuze, wala usiende kutukanana na mama yao, wala usifanye chochote. Watulia tu, wala usiwaulize kitu. Ukiona wewe wakukimbia na wewe wakimbia sasa. Mtakuwa mnakimbiana. Sasa wao watajiuliza, mbona hatufukuzi? Mbona hatupigi? Mbona hata hasimami, hata hatuangalii? Watasogea, wataka kujua kile walichoambiwa kule kwa mama yao kweli, unataka kujua. Kile wakisogea wache wasogee tu, kile wakisogea wache wasogee tu. Ile ni damu. Mwisho wa siku watakuja kugundua, kumbe ilikuwa kuna fitna tu hapa. Utakuwa baba yao. Lakini sasa na wewe tena, nyinyi kakaeni tuna mama yenu. Hayo achana nayo, fanya yamepita. Fanya yamepita, wewe achana nayo. Watakutukana, achana nayo, kwa sababu wanakutukana maana wana fitna wamejazwa. Ukija wewe na wewe ukaanza kujibizana nao na kuvurugana nao, wewe unawaharibia maisha yao, na wale ni watoto wako bana, utawaharibia maisha. Waache, waombee dua, ya Rabbi, hawa watoto waongoze, hawajui wafanyalo, hawa wametiwa fitna, hawa wamejazwa hivi. Wallahi Allah atawaleta kabisa kabisa. Hayo yapo yamefanyika kwa vitendo na yametoa matunda. Watu wengi mmekuja, mimi hapa nimewashauri, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mtu anakwenda anafanikiwa. Sigombane. Sababu malengo yao wao, mwanamke uende pale usiku saa 8 na kuja kuchukua watoto wangu, kisha asubuhi alfajiri ukawarudishe wanao hao wankunya. Hii ndio anavyotaka yeye hivyo. Sasa akiona hilo hapati, huyu vipi huyu? Wajue kwamba wanapowafanyia hizi fitna wakaharibika upande mmoja, wakakosa kwa baba yao, hata wao hawatawasaidia. Hata wao hawatawasaidia. Kama mtu anafanya ile fitna kwamba labda hawa waebezi kwangu mimi waje wanisaidie mimi tu, hata wewe hawatakusaidia, kwa sababu watakuwa si watoto sahihi. Sasa usipambane wewe Usigombane wewe, achana nao. Kila mkigombana nyinyi mkisukumana, hawa ndo mnawaumiza, mnawamaliza. Ujikaze lakini manake wana maudhi, wanakera. Ujikaze. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo hasa hasa wale wadogo, na wakati mwingine wengine ni wadogo, hata kama ni wengine ni wakubwa, lakini mtoto unamkuta ana juhudi labda pengine ya kusoma, au sio? Kweli baba wewe huna kitu, lakini basi 2000 ya kumpa ya nauli basi pia huna. Ikiwa huna maneno mazuri pia huna. Basi simama basi kumsukuma basi aweze na yeye kupata elimu. Lengo lake ni hili. Unaelewana eh? Mwingine ana lengo la kuolewa, mwambie haya, subiri hapa, tukakutafutie wanaume tuwashawishi waje wakuoe. Tunafahamiana? Hizi ni haki zao, na watoto wana radhi, mke ana radhi, mume ana radhi. Ukifanya masihara, ikija ikikukumba radhi ya mke, usije ukatafuta mchawi nani. Ukifanya mchezo ikakukumba radhi ya mume, usije ukatafuta mchawi nani, au radhi ya watoto. Na radhi ya watoto itakupata pale ambapo uwezo wa kuwasaidia unao na huwasaidii, umewatelekeza, itakukumba radhi. Tena yatokea kwa bahati mbaya, sasa ndo washakuwa wakubwa, yaliyopita yashapita, wanakuja wenyewe, baba tunataka kadha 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 kadha, na huwasaidii. Hapa shekhe wangu, jiandae, Allah hatakuacha hata siku moja. Ikiwa huna basi fanya juhudi japo ndogo, waone kwamba baba amejitahidi, ametupa 4000, baba amejitahidi, ametupa 10,000. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atabariki, atakubarikia. Sione kwamba unapoteza, upotezi. Sawa eh? Kwa hiyo anasema kwamba hiyo ina ujira mkubwa zaidi min alladhi, kuliko ile dinari ambayo yunfiqu malahu, kuliko yule ambaye ametoa mali yake fi sabilillah, ndani ya njia Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Wayudhayi'u, na imefanywa hivi makusudi kushajiishwa huku, kuonyeshwa watu ili wasije wakapapia sana kutoa misikitini, kutoa watu wenye kula elimu, kutoa sijui wapi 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 wapi, wakasahau watoto wao. Wayudhayi'u man yaulu, wakaja wakanyongesha kwa wale ambao watu wao wa karibu. Imeonyeshwa haya malipo makusudi. Tunafahamiana sijui eh? Tunaonyeshwa haya malipo kwa makusudi kwamba ili tuweze kujua mimi ninapotoa nyumbani kwangu sijapoteza, sadaka iko pale pale na ina ujira mkubwa zaidi.